Mji mkongwe wa Mombasa umebeba simulizi za karne nyingi. Kati ya mitaa yake membamba na majengo ya kale, kuna alama ya kihistoria, dini na tamaduni za Waswahili. Hapa ndipo panaposimama msikiti, Msikiti Mandhry, msikiti ambao umeshuhudia vizazi vikija na kuondoka, huku ikibaki kama sehemu ya historia ya Mombasa.
Jina Mandhry ni clan yetu ya Mandhry, ambapo ndipo jina hilo linatumika msikiti wa Mandhry, kwa kuwa walojenga msikiti huu ni wa Mandhry, ambapo jina ni la clan katika community yetu.
Lakini msikiti Mandhry umebeba historia gani haswa?
Msikiti huu ulijengwa 1570, ambapo ulijengwa na mababu zetu walipokuja hapa. Kitugaa cha kwanza settlement yao ikawa mwanzo kawaida, wakitoka kule kwao Omani au wakitoka nchi yoyote, settlement mwanzo huwa wanajenga msikiti wao kuweka mark ya ile klani yao, ndio msikiti huu ukaitwa msikiti wa Mandhry. Purpose ni kuwa ni prayers, watu wawe nakuja kiswali. Kama hapa kulikuwako trade zote kutoka Omani, kutoka Yemen zilikuwa zikija hapa Old Town, ambapo ni tuna port hapa just next to the mosque. Na walikuwa wale wote traders wakitumia huno msikiti, ndio walikuwa msikiti wakitumia kwa kuswalia. Vile vile ilikuwa msikiti unatumika ili kusambaza dini ya Kiislamu. Watu wote waliokuwa wanakuja hapa walikuwa wanapata preachers, ambapo most of them walikuwa ni katika klani yetu wa Mandhry, wakispread the word of Allah.
Kwa mamia ya miaka, sauti ya mwadhini imekuwa ikisikika kutoka eneo hili, ikikusanya waumini na kuhifadhi urithi ambao umeendelea kuishi hadi leo.
Msikiti wa Mandhry baada ya kujengwa ikawa haitoshi kuwa na msikiti peke yake, tukawa lazima kuangaliwe kutajengwa madrasa. Hata mimi ambaye mimi nazungumza hapa nilipitia katika madrasa hii kusoma, na wengi na wengi katika umri wangu mimi wamepitia hapa madrasa kusoma. Wamepita mascholars wengi sana hapa ili kusomesha na kueneza jina la kutoa dawa. Mmoja akiwa ni Sheikh Abdullah Al-Farsi kutoka Zanzibar, alikuwa na darsa zake hapa. Tuna Sharif Abdurrahman Khitami, alikuwa muda mrefu sana mpaka kuhitimisha kwake, yeye alikuwa na darsa zake hapa.
Vile vile tuko na mtoto wake Sheikh Mudhari, mpaka leo darsa zile anaziendesha alhamdulillah, na wengi wananufaika katika darsa kama zile.
Na kwa nini msikiti huu una nafasi ya kipekee katika historia ya Mombasa?
Siku za nyuma hino ndio ilikuwa naweza kusema ndio town kubwa, Old Town, ambapo ndipo mji wa Mombasa ulianzia hapa katika Old Town, na huno ukiwa ni msikiti wa kwanza kujengwa wakati huo. Siku za nyuma kulikuwa hakuna mambo ya simenti, hakuna mambo ya vifaa vyovyote vya kujengea, isipokuwa walikuwa wakichukua mawe haya coral stones, wakiyachoma wakiyapika, ndio baadaye kutumika kama simenti yale. Halafu mawe na ile coral ambao wameichoma wao ndio ikitumika kama simenti, ndio ilikuwa ikitumika kujengea. Ndio kaona mpaka leo msikiti katika hali kama hii bado uko intact. Ukitizama kuta zake, ukitizama the way the mosque it is now, utakuta msikiti bado ni kama hivyo ambavyo unauona unatumika mpaka leo. Fort Jesus ilijengwa 23 years later baada msikiti wa Mandhry kujengwa. Huno msikiti umejengwa 1570, after 23 years, that is 1593, ndio Fort Jesus ikajengwa. 2023 tulikuwa na mgeni maarufu sana ambaye King Charles tulikuwa naye katika msikiti, ambapo tuliwahi kumtembeza sehemu zote za msikiti. La ajabu, yule bwana inaonekana asha embrace Islam. Manake hizi aya zote nikimsomea anambia no, zote mimi nazijua hizi, save your breath. Hizi aya zote mimi kila nimsomeao yeye tayari aijua. Sasa kumweleza vile vitabu ambavyo mimi nasomesha hapa, akawa very very impressive.
Hii yote ni historia ya Mandhry. Msikiti Mandhry si msikiti tu, ni sehemu ya historia. Ukitaka kujishuhudia historia hii, tembelea msikiti Mandhry.
Hakika hino ni dua ambapo tulizipata hapa msikitini pamoja na miswahafu ile ya handwritten.
Ndio.
Hino ilikaa muda mrefu sana hapa ikiwa katika mikono ya muadhin wetu ambaye ni mwalimu vile vile madrasa Maalim Mohsin, akawa ameziweka hizi kwa muda fulani. Sasa tukaonelea sisi badala ya kukaa kwenye makabati, it's better we display them katika vioo kama hivi ambavyo ni bulletproof hivi.
Ndio.
In fact hizi engrave hizi zimetengeza India.
From India to Kenya.
Ni hizi kwa sababu wa print hapa it was too expensive. Hizi tukaenda, mimi nilipoenda kwa check up kule India nikazitengeza hizi pure brass hizi.
Ndio.
Hino ni handwritten, pure handwritten Quran.
Mswafu mzima.
Mswafu mzima huu ni wa Quran, ni handwritten. Na kwa bahati mbaya ile author hatukuwahi kumjua aliandika yule aliyoandika au tarehe yake, lakini kuna mtaalamu mmoja kutoka Dubai ambaye ana interest kubwa ya collection ya old scripts hizi, asema huu no Uko not less than 600 years huu mswahafu.
Ndio. Mashallah.
So yaonekana kuwa hawa waliokuja wakajenga msikiti walikuja nao msikiti, manake msikiti ukiwa ni 1570, that is 400 something years, na huu is already 600 years. Ina maana hino miswahafu walikuja nayo wao. Hino hand carved aya hino imetoka kwenye dirisha moja lilikuwa upande ule, ushafahamu.
Ndio.
Lile dirisha likawa liko worn out kabisa, lakini hii Qur'ani ikawa iko intact hivi ilivyo.
Ndio.
Ikabidi na hii sasa tuipreserve, tuiweke hapa ili katika watu kuja kuona, kutaka kujua historia ya msikiti, isiwe vitu vingine vilipotezwa, vitu vingine vikahifadhiwa. Kwa hivyo tukaiweka hino aya ambayo yasema wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaahu al-awfa.
Naam.
Aya hino imeapia katika vitabu vyote vinne. Hino aya hata hapa tumeona naandika hapa Taurat, Zabur, Injil na Quran.
Yani
Aya hii imeapia kwenye vitabu vyote vinne hii, kwa kuwa mwanadamu hatachuma isipokuwa lile alilochuma ndio atalipwa nalo. Zote zimepatikana wakati mmoja. Basi na wao wakaonelea hii ilipo hii Suratul Kahfi ikitumika Ijumaa. Nafikiri vilikuwa vingi hivi vitabu vikitumika siku ya Ijumaa. Kwa hivyo sisi tulipata hichi kimoja tu peke yake. Ajabu ya huu mswahafu ni za kusema ni one of his kind.
ndio.
Hata nilipokuwa namfahamisha King Charles, ana hizi handwritten Qurani, ana collection kubwa sana, lakini hana mfano ambao wafanana na hii Qurani, hii this copy, kwa sababu hino unaona ile redi ni Qurani, halafu hino huku nje hii ni maelezo yake Qurani kama fasiri yake.
Kuna
The whole book ile kitabu kizima kinaandikwa kifasiri, kinaandikwa kikifasiri. Kama ule ulijengwa 1570, it means after 100 years, 15 plus 1 pale plus 100, that huu ulikuwa 1670 ukajengwa huu. Hizi ni pages zilipatikana pamoja na zile miswahafu tuliyopata.
ndio.
Kwa hivyo nikaonelea hizi badili ya kuja kupotea mbeleni, bado tuzi preserve hapa msikitini. Hii ndio the first phase ya huna msikiti, na baada muda fulani ukawa huu msikiti hautoshi, ikabidi lazima kufanywa extension. So after 100 years baada huu msikiti kujengwa, ndio wakafanya extension kule mbele. Kwa hivyo ni msikiti wa kipekee ambao baada msikiti wa Madina wa Bwana Mtume ambao una vibla viwili, huu ndio msikiti mwingine ambao una vibla viwili katika misikiti yote ulimwenguni.
Ndio.
Miaka 18 iliyopita tulianzisha hizi motivational classes zetu. Naweza kusema kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, hizi klasi zimekuwa one of its kind. In a way ni kuwa all the scholars ambapo sisi wale wa kujulikana wamepita katika hizo Mandhry motivational class yetu kueducate vijana wetu. Here we are, ready to serve Allah.
Nikushukuru kwa kututazama mpaka wakati mwingine katika kipindi hiki.
Kurasa za historia.